Katika maisha yako. Na Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Naitwa Nabii Olivia na kusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu mchana wa leo kwa sababu amekuhudumia. Na nina uhakika unaenda kuvuka mwaka kwa kishindo.
Oh yes.
Mwaka 2021 tutamwona Mungu akitutetea. Tarehe 31 tutakuwa na ibada nzuri mahali hapa.
Yes.
Ni ibada ambayo wewe utajiconnect kwa sadaka maalum ya kuvuka mwaka. Hii ni kanisa ambalo hatunaga sadaka nyingi. Lakini ukiona nabii amekuambia njoo na sadaka maalum, maana yake kuna muujiza mkubwa usiku huo. Na usilete sadaka hiyo. Kuna wengine anakuja na ananiambia mimi sitakuwepo, nitakuwa mkoani, nimeleta sadaka yangu leo. Nabii Olivia anatembea kwa maelekezo ya Mungu. Wewe lete tarehe 31. Nenda mkoani, rudi, utaleta sadaka yako, lakini inatakiwa tarehe 31. Bwana Yesu asifiwe. Watu mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu vipindi vya redio kinachoruka 99.3 siku ya Alhamisi saa 3, sikiliza na utabarikiwa. Na wewe ambaye unaguswa kuchangia kipindi hicho, panda sadaka yako kwa Bwana, kwa sababu uko wakati unaweza ukawa uko kwenye hali ambayo huwezi hata kunyanyua mkono wako kumpa Mungu kitu. Hivi ambavyo una uzima, hivi ambavyo una afya njema, mtumikie Mungu kwa mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa pia na kipindi cha TV ya Chomoza ya Clouds FM kila Jumapili saa 2 asubuhi. Washa, amka, washa TV yako, angalia, utabarikiwa na utakutana na Mungu, atasema na wewe pia, utapokea neno la Mungu. Na wewe ambaye unaguswa kuchangia hicho kipindi, kwa sababu sasa Nabii Olivia ameenda kwenye kanisa kubwa, hiyo TV ya Chomoza inaonekana nchi 9. Kwa hiyo wewe kwa sadaka yako unahubiri injili kwenye nchi 9. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kulikuwa na mkesha mzuri sana siku ya Ijumaa. Jipigie makofi wewe ambaye ulipata kibali cha kuhudhuria. Ukipata neema ya kwenda kuomba na Mtume Elisha, maisha yako hayatakuwa kawaida. Kwa sababu huko uweza na nguvu ya ajabu inashuka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini wale ambao mlikuwepo mmeogelea uwepo wa Mungu. Hebu Mungu akupe kibali na wewe wakati mwingine mkesha unapotangazwa, Mungu akupe kibali. Amesema ni uchawi ulikuwa unatuzuia, sasa uchawi umeharibika, shetani ataipata. Haleluya! Shetani alihakikisha wewe ushiki fedha ili usimtumikie Mungu kwa mali yako. Unayo maono mengi, ziko karama na vipawa ndani yako, lakini vilikuwa vitimii kwa sababu ya uchawi. Nampenda Yesu kwa sababu leo uchawi umeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tunatarajia kuwa na graduation ceremony. Amen. Watumishi walio mbele yako ni watumishi walipakwa mafuta na Roho Mtakatifu, lakini tunaishi katika ulimwengu huu ambao una maelekezo. Amen. Kuna maelekezo ya kiserikali, na kwa sababu sisi bado hatujampata Yesu, tunaendelea kumtegemea na kumtafuta, tumeenda kusoma. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Tulikwenda kusoma kwenye vyuo vya teolojia, si kwa ajili ya chochote, lakini kwa sababu tunampenda Mungu na tunapenda kujifunza zaidi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tuta graduate kwa neema ya Mungu. Mungu alitupa neema ya familia ya Apostle Elisha na mke wake, wote wawili wana graduate. Haleluya. Ni kwa sababu ya upendo ulio ndani ya Mtume Elisha, anaruhusu hata nabii akasome, japokuwa nabii alikuwa mbishi vile vile. Mpigie Yesu makofi. Ukiolewa na mwalimu utasoma, na ukija kanisani utakuwa na daftari lako na utaandika. Pokea hiyo neema sasa. Haleluya. Usichoke kumtafuta Mungu. Sehemu yoyote ambayo unajua utapokea ufunuo zaidi wa kimungu, nenda shule. Usiseme mimi nina upako. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Mungu alitupa neema, lakini tulienda shule kwa ajili ya kuweka hata dokumenti za kiserikali vizuri. Ukifika serikali ya Tanzania wanakuambia Mtume Elisha, lete dokumenti zako. Amen. Tunataka kujua wewe ni mchungaji, unachunga watu, una maarifa gani kuhusu Mungu, kuhusu kulea watu. Haleluya. Kwa hiyo Bwana alitupa neema. Wewe ambaye utashiriki hilo tukio ni Jumamosi, itatokea kule Mlandizi.
Bwana asifiwe. Mungu akupe kibali cha kufika. Tunapovuka tunapoongezeka kiroho, wewe unapokuja unapokea pia mafuta mapya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wewe ambaye umekuwa ukichanga, ukijitoa kwa zaka na matoleo yako. Ninajua Mungu anaenda kukubariki. Mungu akuongezee pale ambapo umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kumwona mchungaji kiongozi kwa sababu nilimisi vile vile. Wewe ambaye umekuja hapa hauna mke, unaenda kuoa. Kwa nini? Kwa sababu uchawi umeharibika kwenye maisha yako. Na wewe dada pale unaenda kuolewa. Simama.
Prophesy, prophesy, prophesy.
Simama.
Prophesy,
Yule pale nyuma. Shika tumbo lako tuondoe uchawi uliokuwa umeachiliwa kwako. Kazi ya nabii ni kutabiri.
prophesy, prophesy.
Haleluya. Haujaelewa kitu ambacho Mtume Elisha ametangaza hapa. Uchawi umeharibika kwako.
Oh yes.
Dada, uchawi umeharibika kwako, unahitaji kumwona nabii akuombee. Toka pepo uliyekuwa unazuia. Huyo asiolewe. Toka kwa jina la Yesu. Anaenda sasa kwenye ndoa. Na wewe mama mwenye t-shirt ya pinki, kilichokuwa kinakutesa ni uchawi. Simama juu. Leo nabii hana unabii kwa sababu mtume ameshatabiri. Yule pale nyuma.
Amen.
Wewe wa mbele yake Yesu anakuhitaji uokoke, ndipo atakupa watoto. Umesikia? Umesikia dada? Usitafute mme, mme yupo. Usitafute mme, mme nini? Yupo. Wala sio huyu uliye naye. Huyu uliye naye jana ulimwambia Mungu, naomba unisaidie niachane na huyu mtu. Simtaki huyu mtu. Ni joka na naliondoa kwenye maisha yako. Aondoke na fedha zake na bili yake ya umeme na bili yake ya maji. Aondoke, mume halali, njoo kwa jina la Yesu. Eti analipa bili ya maji na umeme na kodi. Kwa jina la Yesu Mungu anaenda kukubariki. Hautamtegemea tena mwanadamu. Uchawi umeondoka kwenye maisha yako. Usiseme kwetu kuna hiyo roho, kwa hiyo na mimi nataka kurithishwa. Inua mkono wako mmoja nimwapishe bibi yako.
Ona, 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 nabii, ona.
Bibi huyu ni mali ya Yesu.
Ona, ona, ona.
Nikasikia mtume anasema yeyote anayekuja kwenye hii madhabahu hawezi kulogwa tena. Bibi, ondoka sasa hivi. Ondoka azae, ondoka aishi, ondoka asiende tena hospitali, kisukari, bye bye. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Bye bye. Atakufa. Ondoka. Toka kwenye kizazi. Bibi, bye bye. Nasema huyu ni mjukuu wangu Nabii Olivia. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye kizazi. Ondoka na kausha mfereji wa damu. Toka kwa jina la Yesu. Anasema nabii huyu ni mjukuu wangu, hainihusu. Na mimi nilitumwa na Yesu kuwaweka watu huru. Toka kwenye tumbo lake. Amechoka kuumwa. Ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka. Nyosha mkono kwa huyu dada, amekunywa dawa inatosha. Toka. Magonjwa ya kichawi. Chibona, ondoke wewe joka uliyekaa kwenye huu mwili. Toka. Hata achika. Chibona, ondoke haraka kwa jina la Yesu. Na wewe dada pale nyuma uliyeweka kitambaa chekundu, simama juu. Shika tumbo lako. Baba anatuma moto kwa huyu msichana. Uchawi ulioachiliwa kwake kwa sababu amekataa hiyo dini akaokoka, na amuru moto toka kwa jina la Yesu. Uchawi kutoka kwa bibi, haribika leo. Chibona, ondoke kwake. Atazaa watoto wa Yesu. Mpigie Yesu makofi. Usirudi kwa yule bwana. We dada uliyevaa nguo ya orange, usirudi wapi? Usirudi wapi? Yupo ama ameshaondoka? Eh? Yule bwana yupo? Bado yupo? Umeshabariki naye ndoa ama anataka uame dini? Anataka uame dini?
Hapana.
Kwa nini haubariki naye ndoa?
Sijajua.
Ni uji. Unajua leo mtume ameua unabii. Nampenda mtume kwa sababu ametabiri. Usirudi kwa yule bwana, yule mwenyewe unamjua. Usiwasiliane naye tena. Yeye anakuharibia mahusiano haya ulioko. Anakupigia pigia simu. Yule ex leo tunamuondoa kwa jina la Yesu. Na yule ex aliyekuwa anakupigia pigia simu leo tunamuondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyu bwana ni muongo, ni tapeli, ni mwizi. Yule wa mwanzo, yule ambaye ulikuwa naye ukaachana naye amerudi.
Hajarudi.
Nasema amerudi. Usiwasiliane naye. Huyu analeta visingizio vya kuwa na hela, ikifika mwezi wa pili hajakuoa na kutoa kwake. Kwa sababu na wewe mwenyewe umeshasema mwakani kama kieleweki naondoka kwa dada yangu.
Ndio.
Ni kweli, na nabii anasema kama aje hapa hii madhabahu nikatengeneza na yeye akuoe ama akuache, mwezi wa pili mwisho, kwa sababu sio wakati wa kuendelea kucheza na dhambi. Mwenyewe umechoka, hela yenyewe hana, hela yenyewe hana, mateso kibao. Leo ni mwisho kwa jina la nani?
Na Yesu.
Yule wa mwanzo anarudi rudi, naye mweke block. Inua mikono yako juu. Mungu anaenda kukupa maisha. Hata kama wanakuonea kwa sababu ya huu mwili, bado Yesu anakupenda. Wanaharibu huu mwili. Huu mwili ni Mungu alikupa kwa sababu bibi yako alikuwa hivi. Bibi yako amefanana na wewe.
Zoom zoom.
Baba, namkomboa mwanamke huyu. Kilio na huzuni inatosha. Kudanganywa inatosha. Asante kwa kumpa pesa ya mtaji. Kafungue hii biashara ambayo unaitaka. Hii ulionayo achana nayo kwa sababu haina faida. Rudia biashara yako ya mwanzo na Mungu akutetee. Mpigie Yesu makofi.
Go deeper, go deeper. Zoom zoom.
We kijana pale, simama juu. We ambaye umetendewa jambo la Mungu, njoo mshuhudie Mungu, shetani aibike. Simama. Unamdai nani? Pigie Yesu makofi. Unamdai nani? Unamdai nani? Asikii vizuri. Unadaiwa na nani? Usiogope. Mtoto anakutesa.
Go deeper.
Mtoto amekuwa mwiba kwenye maisha yako. Mtoto amekumalizia fedha. Mtoto hakusikii. Mtoto umeshatamka maneno yote ya laana. Mtoto anakuletea watoto ambao hujui utawalea vipi. Mtoto anakufa, amekusababisha umeenda kwa waganga zamani na wakati ulikuwa hujawahi kukanyaga kwa mganga. Nimo ndani ya Yesu naburudika. Nimo ndani ya Yesu naburudika. Nimo ndani ya Yesu. Oh! Nimo ndani ya Yesu naburudika. Nimo ndani ya Yesu naburudika. Ikiwa ndani ya Yesu mimi nina amani.
Nimo ndani ya Yesu.
Kama unajua uchawi unaharibika, simama.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu mimi naburudika.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Umezunguka sana, unaweza kuketi. Mungu anaenda kukupa maisha. We ambaye familia iliona utakufa kwa ugonjwa, Bwana amekusamehe, Bwana amekuponya. Upange ratiba ya maisha yako ya mwakani, haufi. Muda wako wa kwenda kaburini bado.
Deeper, deeper, deeper.
Hata kama huna mama, huna baba, yuko Mungu, mtegemee.
Amen.
Hata kama huna baba, mtegemee. Mungu anaenda kumfariji mzazi wako. Hata kama baba yako na ukoo wake na familia yake haukutaki, kwa yale uliyoyatenda, kwa tabia ulizokuwa nazo, haijalishi. Mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, kale amepita, tazama amekuwa mapya. Mungu anaenda kukufanya upya.
Amen. Go deeper, go deeper, zoom, zoom.
Baba yako ajui unaishije, yani familia ya kula haijui chochote cha kwako. Mzazi mmoja amehangaika sana na wewe, hata hivyo alijua unakufa. Nami natamka kwa jina la Yesu, hautakufa, utaishi.
Go deeper, go deeper.
Wewe uliyekataliwa utazaa, utaolewa na utakuwa na duka lako la kuuza mchele wa jumla.
Deeper, deeper, deeper.
Pokea na wewe.
Napokea kwa jina la Yesu.
Baba, naachilia uzima. Kila majini ulioachiliwa kwa huyu msichana, roho ya mauti, toka, toka kwa jina la Yesu. Nasema hutalia tena kwa habari ya watoto. Umeteseka sana kwa habari ya watoto. Watoto wako hawafunguliwi, hawakusikii, umepanda sadaka nyingi. Yesu ni mchungaji mwema. Yesu ni njia, kweli na uzima. Kila anayelitaja jina la Bwana anaokolewa. Natamka kuokolewa kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Mwakani watakuwa faraja kwako. Nasema ngoja nikamwambie nabii watoto wananitesa. Mungu anaweza. Mungu unaweza. Mungu unaweza. Baba unaweza. Unaweza. Haya madeni yamefutwa. Sijui kama ananielewa. Umeshampa Yesu maisha yako. Umempa Yesu. Namtukuza Bwana. Ameniokoa na mateso mabaya. Nimemwona Yesu, namtukuza Bwana. Shika kwa furaha.
Wewe umesema umempa Yesu maisha yako leo. Leo ndio umeokoka ama utaokoka. Kuna tatizo lilitakiwa likupate ni kubwa. Kuna mtu ambaye mmezaliwa tumbo moja, ana mipango mibaya na wewe, na umeshamuota kwenye ndoto, na hivi ninavyoongea wewe na yeye hamna mahusiano mazuri, na amesababisha hasara kubwa katika maisha yako. Ni nani? Ni dada yako. Mtume akasema, unaweza kushangaa umeingia nyumbani, yule nabii huwa anatabiri, anafungua watu, alafu mtume anataka chai ya mchaichai, alafu nabii anasema mimi sipiki chai ya mchaichai, nimepika uji. Huo ni uchawi, na leo umeharibika kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Inabidi mtume kwa sababu ni baba anywe chai ya mchaichai, anywe uji. Nasema wewe na dada yako amuongee. Bwana anaenda kuleta matengenezo na Christmas, dada yako yule yule aliyekukataa na hivi ninavyoongea na vidonda vya tumbo kwa sababu ya matatizo yeye na mume wake, Bwana anaenda kukutumia wewe, utaenda kule na mtapika chakula na mtakaa pamoja na mtaongea pamoja. Yeye alipewa assignment na mama yenu akutunze, alafu akutaki kivipi? Hujajua? Ni uchawi.
Deeper, deeper, deeper.
Nenda na amani.
Zoom, zoom.
Haleluya. Nimesikia kuna mtu ana ushuhuda na maumivu makali.